Bi Terry, kwa hivyo siku ya harusi kitu gani kilifanyika ndiposa ujipate katika hali hiyo? Pengine unaweza kutupatia msururu wa matukio ambayo yalifanyika kabla ya tukio la kubakwa.
Kitu ambacho kilifanyika, anaitwa fiance wangu alikuwa na, nilibaki na cravat, sijui inaitwaje kwa Kiswahili,
Mavazi tu, tutasema mavazi kama tai. Ehe.
mavazi. Yes, nilibaki na mavazi yake usiku wa kuamkia harusi, kwa maana tulikuwa pamoja tukimalizia shopping ya mwisho na nikaenda nazo nyumbani kwa makosa. Kwa hivyo usiku nikazipata nami nikamwambia best maid wangu, niko na hizi nguo, sijui nitafanya nini, kwa maana my fiance lazima naye akuwe tayari nimpate pale kanisani. Harusi yetu ilikuwa asubuhi na mapema saa 4 asubuhi, All Saints Cathedral. Kwa hivyo nikaongea na yeye akaniambia hamna shida, nikifika nitaweza kumpatia naye atakimbia aweze kubadilisha kwa haraka. Lakini asubuhi ilipofika nilikuwa na rafiki yangu wa karibu Judy, nikamwambia, alikuwa anajua kwamba niko na hizo nguo, akaniambia kwa maana niko hapa, wacha mimi nitangulie niende kanisani mapema ili tukampate my fiance akiwa tayari. Nikaona hiyo ni jambo mzuri kabisa. Nikamwambia best maid wangu, tafadhali mpeleke Judy kwenye mahali atachukulia basi, kwa maana Judy hakuwa very familiar na pale ambapo tulikuwa tunakaa. Lakini best maid akasema yeye hiyo sio kazi yake, kazi yake ni kuhakikisha ananitengenezea breakfast mzuri ili niweze kula breakfast yangu. Nikamwelewa na sikutaka tu kujibizana, sikutaka, I mean, ni harusi yangu. Na ilikuwa asubuhi na mapema, wazazi wako wameamka, tulikuwa unajua vile harusi watu huwa wengi kwenye nyumba.
Naam.
Sasa mimi nilichomoka kwa haraka nikimpeleka Judy mahali ambapo atachukulia basi. Na nilipofika pale, na sio mbali na nyumbani, asubuhi bado kulikuwa giza kidogo, na nikamfikisha pale kwenye bus stop, akachukua basi na mimi nikaanza kurudi nyumbani. Na nilipokuwa karibu tu na nyumbani nikaona gari imesimamishwa, I mean, gari ilikuwa imepark tu, si ati ilikuwa inaenda ikasimama, lakini kuna mtu amekaa kwenye hapa bonnet anafanya vitu zake. Hata sikuwa ninamwangalia, sikukuwa na sijali, kwa maana ni harusi yangu, mimi niko na furaha na nangoja nikimbie nyumbani ili niweze kuanza matayarisho kabla watu waamke, ni maombi yangu na kila kitu.
Naam.
Na ndiposa nilipopita gari tu kidogo that huyo mwanaume naye alinishika, sikujua hata ni yeye, kuna mtu alinishika kwa nyuma na nilisikia kama nimenyongwa na kidogo vitu zikawekwa kwenye mdomo, sijui ni nini, na nikatupwa kwenye gari.
Naam.
By the time natupwa kwenye gari walikuwa wanaume wawili. Nilipoingia kwenye gari walikuwa watatu. Sasa ni driver, co-driver na mimi nyuma pamoja na yule ambaye alikuwa nyuma na mimi. So mimi narusha miguu, ninajaribu kutoa kitu ambacho walikuwa wameweka kwenye mdomo wangu, ambayo baadaye niliweza kusukuma na ulimi wangu na nikaona ni material, sijui material hivi. Na nikaanza kusema ni harusi yangu kwa sauti, ninatupa mikono, ninatupa miguu, na yule ambaye alikuwa nyuma na mimi amenishikilia chini na ameweka goti lake kwenye mguu wangu, na yule ambaye alikuwa kwenye co-driver naye pia anajaribu nyamaza, nyamaza, tutakuua, tutafanya nini, wanaongea kwa sauti, na driver naye ametoka kwa haraka sana. So already tuna drive, na hapo ndio nikaanza kushindwa, ninaota, ni ukweli, ni siku ya harusi yangu, nilitokaje kwenye furaha kwenye akili na nafikiria ambayo siku yangu itakuwa siku ya furaha, then niko hapa, nini inaendelea? So hapo ndio kisu ilitolewa mara ya kwanza, nikaambiwa usipofanya vile tunataka tutakuua. Na mimi nikashout, ni harusi yangu.
Naam.
Na wakacheka sana. Kwanza yule ambaye alikuwa nyuma na mimi akacheka sana, akasema hata sisi ni harusi yetu. Na kuna mwenye aliuliza swali, sikujua hata mmoja wao. Driver na co-driver walijaribu kuficha sura wakati mwingine, lakini mwenye alikuwa nyuma na mimi hakuwajali kuficha sura, na kila saa
Kwa hivyo haukuwatambua.
hata sikuwatambua. Na ndio walianza kunipiga sasa kwenye uso, kwa maana before that ilikuwa kwenye tumbo, miguu, mahali popote, kwa maana pia mimi nina Ninajaribu kupigana, sielewi nini najaribu kuambia ni pesa ni nini, mnataka nini, lakini wanarudisha hizo nguo kwenye mdomo.
Naam. Nguo.
So nikajaribu sana, nikapigana, na mwishowe ndio walimanage kutoa. Nilikuwa nimevaa trouser, suruali ndefu. Sasa ndio wakatoa, na wa kwanza akanibaka, yule ambaye alikuwa nyuma na mimi. Alipomalizia, sikumbuki kama gari iliwahi simama, sikumbuki kama tuliwahi simama mahali popote. Na yule wa pili naye akaja, the co-driver akaja na pia yeye akanibaka. Alipomaliza ndio gari nilisikia kama imesimamishwa, naye driver akaja nyuma, na wakati huo navuja damu sana, kwa maana wamenipiga na tunapigana na kisu. So driver alipokuja nyuma na gari nayo wakaanza tena kuendesha gari. Driver alipokuja nyuma ndio akaamua kutoa ile material, zile nguo ambazo zilikuwa kwenye mdomo wangu, akatoa na akakuja akaweka mguu yake pande hii nyingine, na akafungua zip yake, akatoa uume wake, na ndio akaniwekea kwa mdomo. Ilifika hapo nikajua sitaweza kumake it, kwa maana vile nilikuwa nimevuja damu, uchungu nilikuwa nayo, nilikuwa nasikia ni kama mimi naenda, lakini nikajua nitamuuma huyu mwanaume ili asije akafanyia kitendo hiki mwanamke yeyote mwingine. Hakuna, itabaki na mimi, mimi ndio wa mwisho, na najua sita make it, kwa hivyo wacha nifanye kitu ambacho nitafanya. So nikaiuma ule mwanaume, na nilisikia kama amepaza sauti ambayo sijasikia tena mwanaume akiipaza. Na ndio kutoka hapo sijui kati ya hao watatu nani alinidunga kisu kwenye tumbo, lakini nilidungwa kisu kwenye tumbo na gari nilitupwa nje. Najua nilibingirika, niligonga inaitwa nini, barabara, na mi nilipoteza fahamu. Nilichukuliwa mahali ambapo walinichukua kwa by force, ilikuwa 5:45 in the morning, na wakati ambapo nilitupwa kwenye nje kutoka kwa hiyo gari ilikuwa inaelekea saa 7, saa 6:30, ilikuwa inaelekea saa 7. Kwa hivyo kumaanisha nilikuwa kwenye gari wakifanya hiyo kitendo kwa muda mrefu sana. Kwangu sikujua kama ni muda mrefu ama ni muda mfupi. Nilikuwa tu kwenye hali ambayo si ya kupendeza kwa hakika. Ilikuwa najiuliza maswali, nimekata tamaa, nimekata any hope. Kwa hivyo sikujua hapo mbeleni, lakini nilipotupwa kuna mtoto ambaye aliona kitu ikitupwa, uzuri wa watoto na ile kujua ni nini inaendelea, akaona ni mimi, ni binadamu, akakimbia akamwambia nyanya yake. Nyanya ndio alikuja nje. Sasa hii ni mambo ambayo nilikuwa naambiwa baadaye. Nyanya alikuja nje na akapaza sauti, akaanza kupiga mayowe, ndio watu wakaja. Nilichukuliwa kutoka Buruburu Phase 1 na nilitupwa huko Kiserian Rongai. Kwa hivyo ilikuwa kwa muda mrefu sana, wale ambao wanaelewa pale Kenya. So mahali ambapo walinipata, wakapigia polisi simu, walijaribu kupata gari yote ambayo inaweza kunikimbiza hospitali, lakini watu walijua kwamba mimi siko, kwa maana nilikuwa navuja damu sana na nilikuwa kwenye hali mbaya, nimefura kwa maana ya kuchapwa sana. Kwa hivyo pale polisi waliweza kufika pale na wakajaribu kuangalia kama niko na pulse yoyote ambayo kama niko alive, na wakaona kwamba hapana, huyu hayuko. Kwa hivyo wakaniweka kwenye blanketi ya wale ambao wameaga na kuniweka kwenye pickup. Tulipokuwa tunaenda City Mortuary, hapo ndipo niliweza kufanya nini? Nilikohoa, na nilipokohoa polisi naye akasema, kwani huyu bado yuko hai? Hapo ndipo walitoka, tukaelekea Kenyatta Hospital. Nilipofika pale sasa, siwezi kumbuka, lakini naambiwa ya kwamba nilikuwa napiga sauti sana, nilikuwa napiga mayowe, nina scream, ninatupa mikono, ninatupa miguu, na Hawajui mimi ni nani, wanashangaa kunaenda vipi. Lakini pale All Saints mahali harusi yetu ilikuwa, naye fiancé wangu alikuwa anangoja.
Mhm.
Watu wamejaa, wamengoja. Harusi ilikuwa inafaa kuwa saa 4, saa hii imefika saa 7. Kwa hivyo ikabidi wachungaji nao waambie relatives wangu na marafiki, tafadhali lazima tutasukuma hii harusi baadaye, kwa maana hatuelewi bibi harusi yuko wapi.
Airisha.
Hakuna mtu ambaye anajua. Pale nyumbani wazazi nao wamehangaika, wametoka nje, wameenda mahospitali, wamepigia marafiki wangu simu. Judy naye amepigiwa simu na kila mtu, yuko wapi, alitoka na wewe. Ilikuwa hali ambayo sio nzuri. Na mimi nilikuwa hospitali, hata sikumbuki chochote.
Mhm.
Lakini naye yule matron vile aliniangalia, nilikuwa nasema mambo mingi nikiwika, na ndio akaniangalia, akaambia nurses ya kwamba twende kwa makanisa tuulize kama wamekosa bibi harusi.
Mhm.
Hapo Mungu naye anatenda kazi yake. Na ndipo walienda All Saints Cathedral, wakauliza kama mnakosa bibi harusi, wakasema ndio, kulikuwa na harusi saa 4, hatujui bibi harusi yuko wapi. Wakajaribu kuni describe vile niko, lakini naye pastor akaamua wacha nikuje tu hospitali niangalie. Alipofika hospitali na akahakikisha kwamba kweli huyu ni Terry.
Mhm.
Kwa hivyo akarudi pale kanisani, wakachukua fiance wangu, wakapigia simu wazazi wangu na familia ambao walikuwa wananingojea pale nyumbani, na wote wakaja pale Kenyatta.
Naam.
Na hapo ndio sasa media nayo pia iliweza kujua kitu ambacho kimetendeka kwa bibi harusi.
Mhm.
Nilikuwa kwa hali ambayo sikuweza kujijua. Baadaye ndio alikuwa ananieleza vile nilivyokuwa, lakini mimi nikifikiria nilikuwa najua akili yangu ilikuwa kwa harusi na ilikuwa kwa wale ambao walinibaka. Sasa kulikuwa na mpiga, kulikuwa na vita kabisa, mvutano wa ajabu kwa akili yangu, kwa sababu inasema ya kwamba ninajiona kwa ile nguo ambayo nilikuwa nimepima, ninajua hii ndio siku yangu, alafu tena matukio ambayo ilitokea nayo pia ilikuwa ya kufurahisha.
Mhm. Mvutano. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo akili yangu ilikataa na niliwekwa kwa madawa sana ili niweze kutulia kwenye ubongo, kwa maana nilikuwa naenda kwa ile njia ambayo ilikuwa mzuri.
Naam. Mhm.
Lakini pale ndio wanahabari walipochukua storia yangu, familia hawakukuwa na furaha. Kwa hivyo walinitoa kwenye ile hospitali wakanipeleka hospitali nyingine private, ambao nilikuwa pale for 2 weeks, lakini hiyo siku waliweza kunifanyia operation, kunitengeneza vile nilikuwa nimeharibiwa, wakaweza kunitibu mali ambapo nilikuwa kushona pale ambapo nilikuwa nimedungwa kisu, na wakanipatia madawa ili kunikinga na ugonjwa wa HIV and AIDS.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakanipatia madawa na wakaniambia, samahani kwa vile uliweza kudungwa ile kisu, hautaweza kupata watoto kwa maana iliharibu nyumba ya uzazi.
Mhm. Naam.
Na nililia sana kwa maana ilikuwa bad news after bad news, unasikia hii, unasikia ile nyingine, kumekuwa hivi.
Mhm.
Lakini yule ambaye mume ambaye alikuwa anataka kunioa, yeye alibaki imara, alisimama imara, alisema niko na wewe hadi mwisho, ninataka nikuoe hata siku ya leo, lakini najua hauko kwenye hali nzuri, kwa maana siku hata anaweza kuongea.
Mhm. Mhm. Naam. Bila shaka ni swala ambalo ukisema kwamba mchumba wako wakati huo alisema kwamba atasimama na wewe, ni swala la kawaida pengine, kwa sababu unapata pengine hata yule mchumba wako, baadhi ya watu wangeachana pengine kwa sababu wangedhani kwamba pengine wewe ni mwanamke ambaye una bahati mbaya.
Na
Ni kitu gani ambacho pengine kilimfanya akasimama na wewe?
Sio jambo la kawaida.
Mhm.
Alikuwa mume mzuri kwa maana aliamua. Wengi waliongea, wengi walisema mambo mengi, wengi walisema labda ikuwa inafaa iwe, labda huyu ako na shida fulani, labda ako na wanaume ambao wanamtaka wamekufanyia hivi, lakini alisema tungojee polisi nao pia wafanye
Mhm.
Uchunguzi wa
investigation yao, uchunguzi wao, kwa maana hatujui kama ilipangwa, hatujui kama nilikuwa mahali ambapo walikuwa wanangojea mtu yoyote ama walikuwa wanangojea kuiba tu, hatujui. Lakini yeye alisimama kidete kabisa na kusema mimi sitamwacha, nitamngoja mpaka siku ile atakuwa tayari kunioa.
Naam.
Alikuwa ananisema angependa kunioa ile siku alafu aweze ku take care of me, nitakulinda mpaka uwe sawa. Lakini nami nilikuwa namwambia we ngoja kwanza tu, baada ya saa nimeshatoka hospitalini, nikamwambia we ngoja, kwa maana nyakati hizo nilikuwa very ignorant na mambo ya HIV and AIDS. Sikujua kabisa nini inaendelea, nitamwambukiza, sitamwambukiza, sitaki. Kwa hivyo nilingoja, nikaanza kumeza dawa 3 months, nikaenda hospitalini wakaniambia niko sawa, lakini ningoje mpaka 6 months ndio wahakikishe kama niko na hizo virusi. Tena nikaenda after 6 months, ndiposa wakahakikisha ya kwamba uko sawa, lakini hautaweza kupata watoto na bado uko na njia mrefu sana ndio uanze mambo ya healing. Sasa na wakati wote nilikuwa na mchumba wangu, nilipokuwa naenda hospitali, hizo appointment zote nilikuwa naenda counseling, alikuwa kando yangu, kwa maana nilikuwa na uoga, sijui kama wananiangalia wale ambao walinibaka, sijui kama wananiwinda, sijui, kwa maana polisi nao.
Naam. Kwa hivyo huo wakati wote miezi 6 ambao unasema hawakuwahi julikana ni kina nani ambao walikubaka. Swali la kwanza. La pili ambalo linaulizwa sana hapa ni kivipi bibi harusi wewe siku yako ya ndoa unatoka nje ya nyumba, ilhali tunajua bibi harusi huwa anachungwa sana hadi wakati ambapo atakwenda kwenye mikono ya mumewe.
Yeah.
Ni vitu hivyo vilikuwaje?
Hiyo swali niliulizwa sana, vipi bibi harusi anatoka nje ya nyumba? Na kwa kweli hata kwenye mila zetu sana sana hata Waafrika ni ngumu sana kumpata bibi harusi akiwa peke yake. Na ndiposa nilisema nilipokuwa naanza, nilichomoka kama wazazi bado wamelala, kwa maana niliona acha mimi nikimbie nimpeleke kwenye stage nirudi haraka ndio tumalizane na hiyo, kwa maana sitaki mambo mingi, sitaki kasheshe.
Ulijificha.
Lakini hiyo swali iliniuma sana watu walipokuwa wanauliza baadaye, kwa maana ilinifanya nifikirie mimi ndio niko na shida, mimi ndio nilijiletea.
Wewe ndio ulisababisha. Na pengine swali lingine ambalo uliulizwa, pengine unaona pengine ni mpango ambao ulipangwa na mtu, kwa sababu iweje ikawa kuna wanaume ambao wanakugojea kwenye barabara na wanasema pia leo ni harusi yao.
Sijui kwa kweli, sijui. Tumejaribu kufikiria, nimejaribu kufikiria zile uso, sijui kama ilipangwa, sijui kama nilikuwa pale, walikuwa na mpango nyingine nikaja, sijui. Kwa maana niliposema leo ni harusi yangu, nao hata walisema hata sisi ni harusi yetu, wakicheka. Sijui kama ilikuwa ni utani tu ama ilikuwa na maana yoyote, lakini hatukuwa
Na ni miaka karibu ngapi sasa baada ya kitendo hicho? Miaka karibu 10 na?
10 na
Una kumbukumbu ya masuala hayo ambayo yalikufanyikia, ama ni kitu ambacho umeweza kupona? Hususan tunapozungumza, unaona vile mtu sema anaona picha za watu fulani ambao walimdhulumu hapo awali.
nimeweza. Ndio, hapana, sioni picha yoyote. Hiyo iliisha, hiyo ilikuwa siku zile nililia, niliomba, nilitafuta Mungu, nikamuuliza uko wapi, mbona umeniwacha? Nilipitia yote ambayo unaweza kupitia kwenye journey of healing.
Naam.
Lakini wakati wa saizi nimepona, na sio kwa nguvu zangu, kwa nguvu ya
Umepona bila shaka mama. Kwa kweli hata tunapokuona hivi, tabasamu lako, kunyooka kwa ngozi yako na kila kitu, wajua mambo mengine mtu huyajua kwa sura tu, na unaonekana kwa kweli umepona, ndiposa ukakuwa na ujasiri wa kuja hapa. Kwa hivyo mlikuja kufunga ndoa na mchumba wako?
Tulifunga ndoa baada ya miezi kama 7 hivi tulifunga ndoa, na kufunga ndoa kwetu, unakumbuka wanahabari ndio waliotoa hiyo story yangu na ikawa na kila mtu. Wakati ambapo ilifika ambao nikamwambia haya basi niko tayari tufunge ndoa, akafurahi sana, akaambia watu tunafunga ndoa, watu wanamwangalia wanamwambia wewe ufikirii wewe Unawezaje kumuoa huyu? Lakini akasema mimi nitamuoa.
Mhm.
Na watu waliposikia kwamba tunafunga ndoa, rafiki mmoja anaitwa Vip aliweza sio hakuwa rafiki hata sahihi, yeye ni rafiki, lakini alisoma tu story yangu kutoka kwa wenye wanahabari, naye akanijulia hali, akatafuta namba yangu, akanipigia, na ndio akaniambia tukutane.
Mhm.
Tulipokutana baadaye akaongelesha marafiki wake, na harusi ya pili vile ninavyoita kwenye kitabu yangu, hiyo harusi ya pili tulipewa ya bure kila kitu.
Mhm. Naam. Aha.
Mungu naye alihakikisha kwamba analipiza vile anasema kwa kitabu ya Isaya kwamba kitu yoyote atalipiza kwa maradufu, naye alilipiza kabisa.
Ilikuwa kama zawadi. Naam. Mhm.
Watu walikuja walisimama na sisi. Ilikuwa harusi ya milioni na milioni 2, na ilikuwa harusi ya kufana sana sana sana.
Mhm. Mhm.
Na ndipo baada ya harusi kulikuwa pia na polisi wengi, kwa maana hatujui nini ilitokea ile siku nyingine, kwa hivyo just to be safe.
Naam.
Na ndio tukaenda honeymoon 3 weeks hivi tukarudi kwenye
Naam. Naam, kidogo nikusimamishe hapo Terry, kwa sababu nisipokuuliza swali hili sijui itakuwaje. Pengine hali hii wakati ambapo mlienda honeymoon, ulikuwa na uoga wowote ukijua kwamba ulikuwa umebakwa, na kwa hivyo pengine jinsi ambavyo bibi harusi hujitoa kwenye mme wake, mambo kidogo yalikuwa tofauti?
yeah. Mambo ilikuwa tofauti sana, na uzuri tulikuwa tumezungumza before, kabla ya harusi tulikuwa tumezungumza, tulikuwa tumeizungumzia kwenye counseling pia, na tukaweza kujua kwamba haitakuwa rahisi, na akanihakikishia kabisa, yule mamangu akanihakikishia kwamba yeye hana haraka, mimi nitakuwa bibi yake wakati huo.
Mhm. Mhm, mhm.
Kwa hivyo hana haraka yoyote, tuko na maisha yetu kuishi, atanipeleka polepole jinsi vile mimi nitaweza kurespond, kwa maana sio kitu ya siku moja.
Mhm. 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 Kwa hivyo fungate ukisema mlienda fungate, naamini kwamba mliweza kufurahia lile tunda la ndoa. Kwa hivyo mumekwenda kwenye fungate na mumerudi sasa na mume wako ambaye alisimama na wewe hata baada ya kubakwa, mkaanza maisha.
Ndio tukaanza maisha.
Mhm.
Siku ya 28 tumelala kwa nyumba yetu mara ya kwanza, na kulikuwa na baridi sana pale ambapo tulihamia kama watu ambao wapya wamefunga ndoa.
Naam.
Kulikuwa na baridi sana. Kwa hivyo asubuhi ya kuamkia ilikuwa Jumamosi, tukasema ya kwamba mi nikamwambia mi ningependa kuenda kutengeneza nywele kwa maana Sunday ninarudi kanisani, ningependa kuwa niko sawa.
Mhm. Naam.
Na hiyo siku tukaamua ya kwamba tunafunga kutokana na chakula, tunafunga kwa maombi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunafunga hiyo Jumamosi, alafu ikafikia hapo afternoon akaniambia wacha nikupeleke kwenye kutengeneza nywele, na mimi nikamwambia niko sawa, wacha tu niende. Akasema hapana, mimi ni mume wako na ninataka nitembee na wewe. Kwa hivyo tukaenda na yeye, nikaenda kutengenezwa nywele, naye akaniambia kwa maana kwetu kuna baridi sana, ninataka niende town kwenye supermarket moja nikanunue jiko. Nikamwambia jiko huwa inaniumiza kifua, kwa maana kifua huwa inajaa kwa hiyo carbon monoxide, singependa, tungojee kwanza, baadaye tutanunua maybe heater.
Mhm.
Akaniambia hapana, hautafanya chochote na hiyo jiko, mimi mwenyewe nitaiakisha, nitaipeleka kwa nyumba, utakuwa sawa. Sawa basi, nikaona tusibishane. Akaniambia tusibishane, wacha mimi kama mume wako ni kuangalie, I want to take care of you.
Mhm.
Kwa hivyo nikamwacha yeye akaenda akanunua ile jiko, akaja nikamaliziwa nywele, akanichukua tukarudi nyumbani. Nikafurahi kwa maana kulikuwa giza, najua hatapata makaa. Kwa kweli hakupata ile makaa ya jiko, akaenda kwenye hoteli moja akaomba makaa, akauziwa kwa pesa nyingi, hakujali kwa maana anasema sitaki mke wangu awe na baridi ile tulikuwa nayo jana.
Mhm. Mhm.
Tukafika pale nyumbani, akabaki nje yeye akiakisha jiko, mimi nikaenda jikoni ili niweze kupika, kwa maana tulikuwa tunafunga na kuomba siku yote. Kwa hivyo jioni tunataka kufungua kwa maombi alafu tuweze kula.
Mhm.
Nikaenda nikaanza kupika kwenye jikoni. Yeye alimaliza kuwakisha jiko akaipeleka kwenye chumba cha kulala, akaja kwenye jikoni akazima gas ambayo nilikuwa ninapikia mchele, naye akanibeba akanikalisha hapo kwenye jikoni, akaniambia lazima nataka tuongee.
Naam.
Nikamwambia nini hilo jambo la muhimu sana ambayo lazima tuzime gasi, tunaweza tu kuongea. Akaniambia mi kuna jambo ambayo ni heavy jambo serious ambayo ninataka nikuambie, kwa hivyo wacha tu tuongee nikikuangalia uso kwa uso.
Mhm.
Tukaanza kuongea, akaniambia mimi nikiaga ninataka uendelee na maisha yako, kwa maana wewe unatoka kwa nyumba ambao mko pamoja sana. Hata siku ngoja amalize. Nikamwangalia nikamwambia mchumba wangu, imekuwaje unaongea mambo ya kifo? Tumetoka, ndio tumetoka, tumefanya harusi juzi, tumetoka kwenye honeymoon, ndio leo siku yetu ya 29, hata hatujamaliza mwezi.
Mm. Mhm.
Utazungumziaje mambo ya kifo? Hiyo mambo si tunaongea kama nywele imeanza kupata mvi, tuongee sasa, ehe, mtu akifa itakuwa hivi, itakuwa vile. Hakufurahi ya kwamba nilimsimamisha kuongea.
Mhm.
Akatoka nje kidogo, akasimama kwenye balcony, akakaa kaa kidogo, akarudi. Saa hiyo mood kwa nyumba imebadilika, kuna huzuni fulani, nashangaa hii toki imetoka wapi. Tukakumbatiana, tukalia, hata hatuelewi nini inafanyika. Tukaomba, tukaomba, tukakemea hiyo maongezi kama hiyo, na tukamaliza maombi, nikamaliza kupika na tukala.
Mhm.
Baada ya kula tukaenda kwenye chumba cha kulala. Akatoa ile jiko nje. Kuitoa nje akarudi kwenye bedroom, nikamwambia hii room kuna joto sana, lakini mimi nasikia baridi.
Mm.
Akaniambia hamna shida, we vaa jacket, jumper. Na hakufurahia kwa maana kumbuka alikuwa anaweka hiyo jiko ili nisije nikawa na baridi.
Mhm.
Anyway, mimi nikavaa ile jumper, akaniambia we ingia kwa kitanda, we lala, jifunike, wacha mimi nikafunge nyumba, milango zingine kwenye nyumba. Akaenda akahakikisha milango zote zimefungwa. Akaja kwenye bedroom akaniambia mimi nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu. Mhm.
Tukacheka, haikuwa kitu yote serious, tukacheka tu sisi. Ya akakuja kulala, dada yangu akapiga simu kutupatia hongera, na nasikia mmerudi kutoka Fungate, mko sawa. Nikampatia simu akaongea naye, akaweka pande yake kwenye kitanda. Nitakwambia kwa nini nasema hivyo. Tulipomaliza sisi tukalala na hatukuweza kupata usingizi. Tuko kwenye kitanda tunasikia baridi, baridi imezidi hata kushinda ile ya jana.
Mhm.
Nikamwambia hapana, hii ni baridi aina gani? Huku ni wapi ambapo tulihamia? Kwa maana ni mahali pageni kwangu na kwake.
Mm.
Huku ni mahali gani tulihamia hii baridi? Tukakumbuka tuko na duvet nyingine, hebu tuchukue ile duvet pia. Akaniambia ni mimi siwezi kuamka, sina nguvu. Nikamwambia hauna nguvu ama hutaki? Akaniambia sina nguvu. Nikamwambia sawa, acha mimi nichukue. Kujaribu kuamka kutoka kwenye kitanda kuchukua ile blanketi nyingine, sikuweza kuamka. Nikamwambia sina nguvu, sina nguvu kabisa, nini inaendelea? Hatukumbuki chochote. Tukaanza kuomba kawaida sisi Kristo, tukaanza kuomba, tunaomba, tunaomba, Mungu tupatie nguvu, ni nini inaendelea?
Mhm.
Hamna mtu yote, hatuna maumivu yoyote, baridi tu, lakini hatuna nguvu. Kisha tukaanza kuitana, tukaanza kupaza sauti kuitana, kwa maana mlinda boma gateman alikuwa karibu sana na nyumba yetu, mali nyumba yake ilikuwa. Tukaanza kupiga mayowe, lakini hakuja, hakuna mtoto alikuja. Nafikiri nilizirai, nikiamka nikajaribu kumuita. Kuna wakati ambapo anaitika, kuna wakati ambapo haitiki. Mwishowe nikamwambia inabidi tuseme we shall live and not die in Jesus name. We shall live and not die in Jesus name. Mimi nikaanza kusema hivyo, nikaanza kusema hivyo. Naye mume wangu hakuweza kusema hivyo, alishinda tu akisema Yesu, Yesu, Yesu. Na mimi nasema tutaishi, hatutakufa katika jina la Yesu. Mwishowe mimi nilizirai tena. Wakati nilipoamka nikasikia niko na msukumo ndani ya moyo yangu kabisa ya kwamba Terry, you have to do something. Lazima uamke ufanye kitu, lazima uamke. Nikajaribu kumuita yule mume wangu hari hari, hakusema chochote. Hapo ndipo nilianza kujisukuma ili nitoke kwenye kitanda. Nikajisukuma, nikajisukuma, mwishowe nikaanguka chini kutoka kwenye kitanda.
Mhm.
Nilipoanguka nilitapika, na vile nilipotapika nilipata nguvu, nikaanza kutambaa, nikatambaa, nikatambaa, nikaenda nikaakisha stima, nikatambaa, nikaenda pande ya mume wangu kumshika, namwambia, najaribu kuamsha haamki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikachukua simu, kumbuka simu ilikuwa pande yake, namna aliongea na dadangu.
Mhm.
Nikachukua simu nikapiga kwenye best maid. Best maid wetu alikuwa anaishi first floor kwa ile apartments.
Mhm.
Kumpigia akaniambia, nimewasikia mnapiga mayowe na tunajua ni waizi, kwa hivyo tumepigia polisi simu.
Mhm.
Nikamwambia hamna polisi, kuna kitu roho na mume.
Mhm. Na Terry, nitakukatiza kidogo, naamini ni ndefu sana, tutajaribu kuikatakata hivi tu kidogo bila kuudhi wasikilizaji wetu, kwa sababu wanatutizama na wanafuatilia sana hii story.
Yes.
Kwa hivyo majirani waliweza kufungua mlango na mkawasilishwa hospitalini.
Sawa. Yes.
Mhm.
Majirani waliweza kufungua mlango, walivunja mlango na tukakimbizwa hospitali. Mimi sasa nilikuwa nimezirai. Nilipoamka nilijipata niko Kikuyu Hospital na nikauliza mamangu yuko wapi, wakaniambia yuko kwenye chumba kingine wanamshughulikia. Lakini baadaye nikaweza kusikia mahusiano ambayo haikuwa ya usawa ya daktari alikuwa anaongea na nurse.
Mhm.
Nikaita daktari nikamuuliza mamangu yuko wapi, ndio akaniangalia akaniambia, samahani, mume wako hayuko na sisi.
Mhm.
Ilikuwa ya kusikitisha sana.
Naam.
Nilikataa kumsikiza. Niliambia daktari, wewe umeokoka kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia sawa. Nimecheka kabisa na nikamwambia simama, twende tukamuombee, kwa maana yule Mungu ambaye mimi namwamini mume wangu hawezi kuwa ameaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa kweli hapo ndio daktari alijua nina run into shock, kwa hivyo alinizaba makofi ndio niweze kukumbuka ile ambayo ameniambia, ananishtua, otherwise nilikuwa naingia kwa shock. Na ndio nikaweza kusikia kwamba mume wangu ameaga.
Mhm.
Nikajitoa kwa hospitali kwa lazima, kwa maana walikataa niende kumuombea.
Naam.
Nikasema lazima nitoke hapa, na nikatoka.
Naam, bila shaka Terry, ni mengi ambayo yalikukuta huku umebakwa siku ya harusi yako, yule yule mchumba wako sasa ambaye alikuwa mume wako akasimama nawe, ndio huyo amefariki baada ya siku 24, 29 kumradhi. Bila shaka ni matukio ambayo si ya kawaida Terry. Tukishikanisha na hayo, ulikuja ukaolewa tena ama hali iko vipi?
Nashukuru Mungu sana Ann, niliolewa tena kwa uwezo wa Mungu. Niko na mume saizi anaitwa Tony, hata yeye ni mchungaji, na nashukuru sana kwa vile aliweza kuniongoza na kunipenda. Kwa hayo yote, watu walisema nimerogwa, watu walisema kuna kitu mbaya na huyu mwanamke, lakini Mungu naye alituongoza. Na baada ya mwaka mmoja na uchungu, nilikuwa sijisikii vizuri, nikaenda hospitali na nikaambiwa kwamba niko na mtoto, na ilikuwa kitu ilikuwa miujiza kabisa, na Mungu aliweza kunibariki na kwa wakati wa sasa niko na watoto wawili, na nashukuru Mungu sana kwa yote ambayo ameweza kunitendea.
Mhm. Bila shaka ni swala la kushukuru Mungu. Na kwa hivyo kupitia swala hili lako la ubakaji, unasema kwamba unalo njia ambayo unaweza pia kushikilia wanawake na wasichana ambao huenda wanapitia hali hii. Unaweza kuzungumza kidogo kuhusu hayo?
Yes. Baada ya kupitia yoyote nilianza kufanya counseling baadaye. Kwa hivyo vile nilikuwa nimeinuka, nilianza kufanya counseling kwa wanawake, nilianza kufanya counseling kwa watoto, hata kwa wanaume wanasumbuka tena sana. Lakini baadaye nikaanza kuona saa ingine nina counsel na wanarudi kwa ile ile mahali ambapo ilifanyika. Saa zingine watoto sana sana, na kama ni uncle, ni baba, ni brother, anarudi bado kwa ile nyumba kwenye ilifanyika. Kwa hivyo nikafungua nyumba inaitwa Kara Olmurani, ambapo tuko na watoto pale kwa 12 years and below ambao ninawaweka pale, wale watoto ambao wamebakwa, tunatembea nao, tuna therapy, kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya. Tunawapeleka shule, wanakuwa ni watoto wangu sasa, ili tunaweza kuwalinda na kuhakikisha ya kwamba hiyo yote ambayo ilifanyika, kwa maana ukibakwa mafikira ni mengi, unajifikiria uko chini, uchungu mingi, na ndio tunatembea nao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam, naam, bila shaka ni uchungu mwingi tu Terry. Pengine tukimalizia, toa ushauri wako, zungumza na watu ukipitia maisha ambayo umeyapitia, la kwanza. Na la pili muhimu, watu wakitaka kukupata kwenye mitandao watakupata vipi?
Ningependa kushauri watu, ukipitia janga lolote liwe, na nataka kuhimiza ya kwamba hiyo ni kama ukurasa wa kitabu. Kumbuka ya kwamba usipoendelea ku turn the pages, usipoendelea kuenda the next page and the next page, utabaki pale pale na huwezi jua nini chapter nyingine inangojea. Kwa hivyo na kuencourage kwamba wewe fix your eyes kwake Mungu ambaye yeye anakupatia nguvu, endelea, kwa maana kuna siku ambayo yaja kwamba yote atakupanguza machozi na atakubariki tena, atakubariki kwa maradufu. Na wale ambao wangependa ni wa counsel kwa undani zaidi kwa mtandao, niko pale kama Terry Gobanga kwa mtandao yote, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Twitter, iko pale Instagram, mahali popote niko Terry Gobanga kwa zote, ama Kara Olmurani pia hiyo utatupata kwa Twitter, kwa Instagram, kwa Facebook kama Kara Olmurani.
Naam. Na bila shaka Terry Gobanga, sina la kusema. Yaani naamini kwamba hata kwa wale ambao tuko hapa kwenye studio tumebaki tumeduaa, lakini bila shaka tumehimizwa na kuinuka kwenye mioyo yetu ya kwamba unaweza kutoka kwenye tope lolote na ukaoga na ukakuwa msafi na ukarudi katika hali hii ambayo tumeona kwenye Bi Terry Gobanga.